Sawa sawa, karibu sana, karibu sana. Ukiona Mchungaji Boniface Makanda katika meza hii, tunatafuta hekima, hekima, hekima.
Amen.
Thank you mchungaji, barikiwa kabisa.
Asante sana.
Sasa na by the way usubscribe kwa YouTube channel zetu ya mchungaji ni Boniface Makanda, yangu ni Mama Taifa Evah Mwalili.
Naam. Ni Boniface Makanda.
Huko kuna mafunzo tele, kuna mafunzo tele ya reloaded kabisa ya.
Reloaded, inaitwa Reloaded. Amen.
Lakini hapa natupatia tu sekunde kidogo, dakika kidogo, hekima.
Mhm.
Sasa mi nataka hekima fulani kwa mchungaji, kwa mtu ambaye ni mchungaji, sababu unapata ya kwamba hatutoshani.
Naam. Naam. Mhm.
Kuna mchungaji ambaye kanisa lake ni kubwa, kuna mwingine kanisa lake linakuwa polepole polepole ya, lakini sasa unapata ya kwamba huyu ambaye kanisa lake linakuwa bado anajiestablish, ameingia uchungaji full time, lakini sasa wachungaji, amina, kanisa ni changa, kanisa lina watu wachache, sadaka labda ni chache.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo sasa unapata burden nyingi inaingia kwa familia ya mchungaji.
Mhm.
Mama ndio ang'ang'ane kutafuta hata kulipia hilo kanisa rent, unapata ni mama analipia rent kwa sababu kanisa halijajiestablish vizuri.
Mhm. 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 Naam.
Mchungaji kama huyu anafaa fanyeje?
Ajifunze kwa siafu. Siafu anajua kufanya kazi wakati wa mavuno, alafu wanaeka, wana invest, alafu wakati wa kiangazi wanaanza kukula vizuri.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa ni hekima na ni hekima kutoka kwa Mungu. Paulo alikuwa mmoja wa wasomi wakubwa sana katika Biblia, lakini Paul hakuwa burden kwa watu.
Mm.
Alikuwa anatengeneza mahema kama njia ya kusupply mahitaji yake. Kwa hivyo kuna watu ambao wanadhania kwamba ukitengeneza mahema, yani ukifanya vibarua vingine, wengine wanadhania kwamba labda huna imani ama haujaokoka vizuri ama haujui cha kufanya.
Mhm. Mm. Mhm. Ndio. Mm.
Hapana, watu hukua katika viwango tofauti.
Mm.
Kuna wale ambao Mungu tayari amewafikisha kile kiwango ambacho kanisa inashughulikia mahitaji yake, na kuna wengine ambao bado wako kiwango cha chini, wanaendelea kukua.
Yes. Mm. Mm.
Kwa hivyo ningependa kuadvise wachungaji, watumishi wa Mungu wenzangu, si dhambi na si makosa ya kwamba ufanye kazi ingine kusaidia kujimudu maisha ili hauonekani kuwa mzigo kwa kanisa.
Mm. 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 Yes. Ndio.
Wacha nikwambie, wakati wote unapoonekana mzigo kwa kanisa, una attract watu ambao pia ni mizigo.
Mm. Mm. Oh.
Yes, una attract watu ambao pia ni mzigo.
Oh.
Sasa unapata mzigo unarudi kwa familia yako na mama mnaanza kung'ang'ana kuteseka.
Ehe. Ndio.
Na wacha nikwambie, wakati wote ambapo watoto wanaona baba anang'ang'ana kama mchungaji, wanachukia hiyo kazi.
Mm. Mm.
Kwa hivyo ningekupa wasia hivi, before Mungu akusaidie kanisa likue kubwa ambalo linaweza kukusaidia, tafuta kitu kingine cha kufanya, jiweke busy as you support kanisa na unaposupport Mungu.
Mhm. Ndio. Ehe. Mm.
Mungu anaona ukiwa mwaminifu kwa hizo vitu vidogo vidogo, atakufanya mwaminifu kwa vitu vikubwa.
Mm. Wow.
Wakati utafika kanisa ita grow na utaanza utaresign kazi ambayo unafanya, ukuwe full time minister.
Wow.
But kabla ukuwe full time minister, kabla hujaweza kujitunza, fanya kitu cha kusaidia familia ili uwe kielelezo chema kwa watoto, kwa jamii na kwa familia yako.
Mm. Mm. Eh. Hiyo ni hekima.
Hiyo ni hekima na point ya TV.
Hiyo ni hekima na point ya TV.
Amen.
Asante.